Wa mayai kwenda ngedere poli wewe, toka na ole wako uje tena. Kwa nini unakosea masharti?
Huyu si babangu huyu.
Huyo baba yako. Shibe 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 shibe.
Ndiyo mganga Mwakatobe.
Nipatie. Una uhakika hizi ni nywele za sehemu za siri?
Nimefanya kama ulivyoniagiza. Hizo ni nywele za sehemu za siri.
Nitalifanyia kazi hili jambo. Nenda ukae baada ya siku 3, kisha uje. Kuna dawa zangu nazifanya, nafanya tiba zangu, nikichanganya na hizi nywele za sehemu za siri, kila kitu kinakuwa sawa sawa sawa.
Nakutegemea sana mganga Mwakatobe.
Unaweza ukaenda. Ninayaona mafanikio, utafanikiwa. Shibe shibe aina be, shibe shibe aina be, shibe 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 aina be.
Ni nini kimemkuta mdogo wangu?
Unajua hili swala linanishangaza sana. Nimekaa madarakani miaka 6, sijawahi kusikia jambo kama hili. Mwanji, Unajua kuna vitu vinakwenda mbele vinarudi nyuma, vinakwenda mbele vinarudi nyuma. Akili yangu kuna muda inanipeleka. Inawezekana dada yako amekula pesa za hao vijana na ndio maana wamemfanyia tukio hilo. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu nayasikia maneno kwa watu, dada yako anatumia mbinu ya upofu ili kuwadhulumu wanaume pesa zao na nyinyi mupate kula nyumbani. Ni kweli haya mambo?
Mwenyekiti, naona unafika mbali sasa. Mimi nilichokuja kukiomba ni kitu kimoja. Ni wewe uweze kunisaidia namna ya kuwajua hawa watu waliofanya ubakaji kwa mdogo wangu. Nakuomba sana nisaidie mwenyekiti.
Sasa mimi nakusaidia nini? Mimi hao watu nawajuaje? Nawaonaje? Ingawa mdogo wako mwenyewe hawezi kutoa hata ushirikiano. Mdogo wako mwenyewe ni kipofu, hajawaona hao watu. Sasa mimi mwenyewe mwenyekiti nitajuaje? Au kwa mfano sasa nikupe wewe hii kesi, nikwambie amebakwa kipofu, hata mingurumo ya sauti zao haijui, hata nikileta watu hapa hawawezi kuwatambua, hata nikamate wanaume wa kijiji kizima hawezi kutambua. Nifanyaje Mwanji? Lakini labda kwa sababu hii ni serikali ya kijiji, mimi hili swala nitaenda nalo hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, ili nijue ni nani kafanya hili tukio, lakini sio kwa haraka kama unavyofikiria. Sawa?
Nitashukuru sana mwenyekiti kama ukifanya hivyo.
Mimi nikutakie siku njema.
Sawa.
Salimie mgonjwa.
Kwaheri. Vipi?
Hivi Mwanji, unanichukuliaje mimi? Napiga simu zangu wewe haupokei. Nimekusubiri mpaka nimechoka, una maana gani? Okay. Yote 10. Nahitaji hiyo pesa tuliyokubaliana. Niendelee na safari zangu.
Mwasi, kwa nini unakuwa hivyo lakini? Mimi nadhani jambo la msingi lipasa kujua kwanza hali yangu, ndipo mengine yafate. Lakini tuachane na hayo. Nikwambie aliyonisibu. Mdogo wangu Mazonge amebakwa. Kwa hiyo baada ya kupokea hiyo taarifa nilishindwa namna ya kufanya. Hata simu nilikimbia na kuiacha ndani. Na sikubahatika pia kwenda kuchukua pesa kwa mtu ambaye nilimuuzia mihogo.
Unasemaje? Uko sawa kichwani kwako wewe Mwanji, nakuuliza? Au na date na Taira mimi? Hivi kichwani mwako zipo kweli wewe? Hivi mdogo wako kubakwa na kuhusu mimi kunipa pesa vinahusiana nini? Mbona mimi hainihusu hiyo mdogo wako kubakwa? Ninachotaka mimi ni pesa, nikafanye mambo yangu. Sijui umenielewa?
Mwasi, ina maana swala la Mazonge kubakwa wewe haikuhusu?
Ndio alinihusu, linanihusu vipi? Ulivyoamua kuwa na mimi, unapoamua kuwa na mtoto mzuri lazima uwe na pesa. Kunimiliki mimi uwe na hela. Nataka pesa nifanye mambo yangu. Mdogo wako kubakwa mimi hainihusu. Umenielewa wewe? Si utaila hili. Sura mbaya.
Pole sana Mazonge, lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Ubaya uliofanyiwa Mungu atakulipia.
Anaendeleaje?
Mwanji, Mazonge anaonekana anapitia maumivu makali sana. Pia nimeshamkanda na kumwekea dawa. Kwa hiyo anaendelea vizuri. Ila kuna kitu kwa Mazonge sijakielewa.
Kitu gani hicho?
Mazonge amenyolewa sehemu zake za siri bila mpangilio. Sasa sijui ni yeye mwenyewe au ni hao watu waliombaka.
Huenda labda ni yeye mwenyewe, maana sijui.
Ni sawa. Vipi, umeshamwambia Mwasi kwa wifi yake kapata matatizo?
Ah, Mwasi. Mbona nipita kama unioni? Eh? Yaani hata kusalimiana.
Sema shida yako na kusikiliza.
Unaelekea wapi? Na mbona kama uko hai hai? Shida ni nini?
Shida yangu ni pesa.
Pesa?
Mm.
Wewe masiara wewe. Hayo unataka shilingi ngapi?
Na shida na 200,000.
200,000?
Mm.
200,000, 300,000 sio tatizo. Lakini je, nikikupa hiyo 200,000 au 300,000 utafanya ninachotaka?
Mm. Ukinipa pesa nitakupa unachotaka.
Mm.
Mm. Mm.
Awe.
Mm.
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 Basi sawa, twende ukachukue hela.
Wapi?
Si unaenda nyumbani, naenda kupa hela. Au shida nini?
Mbwela, ukinizingua tunazinguana.
Mimi na wewe kwani tuna utani? Mm? Twende bwana. Turudi, mimi niko tayari nirudi.
Odi.
Hey, we kunguru, umefuata nini?
Ndo nimekuja kuna ile mipango yetu sasa ya kupata utajiri. Siku 3 zimeshapita tayari.
Ndio nimekuja kwenye mipango yetu ya kupata utajiri. Siku tatu tayari domo kaa pochi. Wewe umekosea masharti. Nilikwambia nini? Nilikwambia masharti yangu mfuate binti kipofu, kisha uchukue nywele zake za sehemu za siri. Ila nimekuzumu, nimekuangalia, nimekuchabo. Badala ya kwenda mwenyewe umeagiza watu, na wale watu wamembaka yule binti, kisha wamechukua nywele za sehemu za siri. Ona sasa umemharibia utu wake, amebakia pwapwapwa. Yule ataumwa milele, hatopona. Hiyo ni kwa ajili yako. Sheria zangu mimi nikimpa mtu masharti haitakiwi kufanya zinaa. Ona umeharibu masharti.
Samani sana mganga Mwakatobe. Nimeteleza, tunaomba msaada wako.
Nani akusaidie mjinga wewe? Toka ng'ombe wa mayai, kwenda ngedere poli wewe, toka na ole wako uje tena. Kwa nini unakosea masharti? Na ukija hapa na kutimua kama mbwa, ng'ombe wa mayai wewe, ngedere poli, kwenda. Ukipewa masharti unafuata, sio unakuwa mbabaifu.
Makambo na biso ya bambo e o batata o bankulu e mama olololo makambo ya bankoko ya boye, makambo ya bakoko ya boye, makambo ya bakonzi ya boye, bayebisanga bolumbwa boye, makambo ya mokili oyo ya boye, makambo ya mokili oyo ya boye. Wacha, karibu sana kijana. Makambo ya bakoko ya boye. Naweza kuondoa viatu na kuingia ndani. Unaweza kuketi. Makambo ya bakulu ya boye, makambo ya bakulu ya boye.
Nikusaidie na nini kijana wangu?
Na mtaalamu, mimi nimekuja nahitaji utajiri. Nahitaji kuwa na maisha mazuri.
Jabaa,
Yaani umaskini ambao unanikabili mimi nimeuchoka. Imefikia wakati namkosa hata mwanamke ambaye nampenda kwa sababu tu sina hela.
Jabaa, kijana, utajiri huwa unapatikana kwa njia moja tu, kwa nguvu yako mwenyewe, kwa kumtegemea Mungu wako, kupambana na maisha, kufanya kazi ya mkono. Huwezi kupata utajiri kwa njia ya waganga, njia ya washirikina, njia ya wachawi. Wewe huwezi kupata utajiri kwa njia hiyo. Utajiri hutoka kwa Mungu mmoja, muumbaji wa mbingu na dunia. Jabaa,
Karibu Mwanji.
Asante.
Umekuta ndo sasa hivi nimemaliza kumfanyia usafi mdogo wako. Na nimemsafisha, nimempaka dawa, amekunywa dawa pia. Na niweze tu kukwambia kwa sasa naendelea vizuri. Ila kitu kimoja Mwanji, nilikuwa naomba uende ukaongee na mchumba wako ili aweze kuja kukusaidia kuhusu masuala ya kumsafisha mgonjwa wetu, kwa sababu mgonjwa tuliye naye na ugonjwa anaougua anapaswa kusafishwa na mwanamke, na ukizingatia katika hii nyumba mnaishi wawili tu, we huwezi ukabeba jukumu la kumsafisha ndugu yako, sababu yeye ni wa kike na we ni wa kiume.
Asante sana dada Hajira. Mungu akubariki sana kwa kuwa na moyo mzuri na wa upendo. Maana inawezekana mtu mwingine angesema siwezi kufanya hiyo kazi, lakini wewe umefanya. Ila vipi ulivyomuona? Aweza kupona kweli kwa haraka?
Usijali Mwanji, wakati sahihi ni wakati wa Mungu peke yake. Mgonjwa wetu atapona. Sema hakuathirika sana, na hali imempelekea kufikia hii hatua ni kwa sababu alikuwa hajawahi kukutana na mwanaume, ndio maana imempelekea kupata maumivu makali sana. Lakini nikuombe uishi kwa imani.
Sawa, nashukuru sana.
Lakini mtaalamu, hayo yote unayosema mimi nimeshayafanya. Eh? Kama kwenda kanisani nimekuwa nikienda sana, nikiabudu sana, nikipiga goti, lakini hakuna. Eh? Na hizo juhudi unazoniambia nimeonyesha juhudi kadiri ya uwezo wangu. Nimefanya kazi sana, lakini bado.
Jabaa, umewahi kupita njia nyingine ya waganga wa kienyeji?
Nimewahi, lakini hakuna mafanikio yoyote.
Njia ya mkato ina sheria yake. Huko naongea kutoka kwa roho yako ama unaongea tu kutoka kwa mdomo?
Yaani sio kwa roho tu, namaanisha kutoka ndani ya moyo wangu, yaani hadi kila kiungo changu kinaniunga mkono. Mimi nahitaji utajiri.
Upo tayari kutimiza kanuni na mkato?
Niko tayari.
Jabaa,
Huyu si babangu huyu.
Huyo baba yako
Sasa babangu kafuata nini hapa? Alafu mbona amelala hivyo? Wewe umemuua eh?
bado hajafa. Ili upate pesa kwa njia ya mkato inabidi kumtoa huyu baba yako.
Yaani nimtoe babangu kafara?
Ndio.
Makambo abakonzi aboye, makambo abankulu
Boy. Makubaliano, wewe ukikubali kumtoa babako mimi naua.
Karibu Mwanji, karibu tukae.
Vipi hali ya Mazonge?
Pole sana Mwanji, inaonekana unapitia maumivu makali sana, ila jikaze, maana dunia ndivyo ilivyo. Ila nasikitika, maana hali ya mdogo wako
Kivipi tena? Kwani kuna tatizo?
ameharibika sana sehemu zake za siri, hali ambayo inafanya anatokwa na harufu kali sana.
Mbona Kiba aliniambia kuwa kapona kabisa?
Ni kweli, hata mimi mwenyewe mara ya mwisho nilimshuhudia kwa macho yangu mwenyewe akiwa amepona na hiyo hali hana tena, lakini nimeshangazwa, hali imekuja kujitokeza ghafla na kuja kwa kasi kiasi ambacho sijui, sielewi. Jikaze Mwanji, naomba ujikaze, ni mtoto wa kiume.
Kaka Mwanji.
Ah, Samiri, karibu bana.
Asante kaka. Poleni kwa matatizo yaliyowakuta. Kiukweli nimeumizwa sana kwa kitendo alichomfanyia Mazonge. Inauma.
Ah, Samiri,
Naam kaka.
usilie bwana. Hili jambo si tunamwachia Mungu, kwa sababu kama ameweza kuruhusu likatokea, basi atajua namna ya kulimaliza.
Ni kweli unachozungumza, ila inauma.
Samahani za saizi.
Salama, mambo.
Samahani Mwasi kwa usumbufu, ila nilikuwa naomba tuongee kidogo. Hivi Mwasi, unachomfanyia Mwanji unaona ni sawa? Hebu jaribu kuvaa viatu vyake, alafu fikiria kwamba ungelikuwa ni wewe ungejisikiaje. Kwa sasa Mwanji anapitia wakati mgumu sana na anahitaji faraja yako. Naomba muonee huruma.
Kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Hicho ndio kilichonisimamisha hapa barabarani. Yaani unanipotezea muda wangu, najua unazungumza vitu vya msingi, vitu vya maana, kumbe ni upumbavu unaomhusu Mwanji. Eti Mwanji, Mwanji ananihusu nini mimi? Nisikilize wewe binti. Najua ni muda mrefu sana unatamani kuwa karibu na Mwanji, si ndio eh? Ulikuwa unaona mimi nafaidi eh? Basi itumie hiyo fursa vizuri, kwenda kumfariji na kumpa kile anachokihitaji. Tena nenda kachezee usaha na harufu chafu ya Mazonge. Umesikia binti? Siku nyingine ukiniona barabarani nione kama kituo cha polisi. Ukinisimamisha na kuniambia upumbavu wako huu, utaona upande wangu wa pili. Mshenzi wewe, malaya mchafu. Kama unamtaka nenda kule. Mwana Isaya.
Samiri, kama ulivyoiona hali ya mdogo wangu sio nzuri hata kidogo. Kwa kweli jambo hili linaniumiza sana, na bora ingekuwa ni kubakwa tu, Lakini kwa sasa anatoa harufu kama ulivyomsikia pale, na hiki ndo kitu kinaniumiza sana kiasi kwamba ninaumia mno. Nilikuwa ninaomba kama ukibahatika kupata tetesi zozote huko mtaani kuhusiana na waliombaka Mazonge, ninaomba usisite kuniambia.
Kaka Mwanji, huoni kama hili swala ni gumu sana? At least angekuwa na wafahamu. Au hata kujua sauti zao ingekuwa ni afadhali. Huoni kama ni swala gumu sana?
Hicho ndo kinanichanganya.
Wala hata usijali kaka. Nitakuwa pamoja mimi na wewe bega kwa bega mpaka mwisho. Yaani mpaka tuhakikishe tunawajua waliomfanyia tukio hilo. Maana inaumiza. Tumejuana muda mdogo lakini inaniuma. Wewe ni sawa na kaka yangu.
Sawa Samiri, mimi nitashukuru sana kama ukiwa upande wangu katika hili, kwa sababu sisi ni familia, ni watu wa karibu. Mimi naamini Mazonge ni sawasawa na dada yako au mdogo wako. Kwa hiyo ukibahatika kupata chochote huko mtaani nijulishe, nitashukuru sana.
Sawa kaka, usiwe na shaka.
Kwanza pole sana ndugu yangu kwa matatizo ambayo amekukuta. Hizi ni changamoto ambazo kila mtu yoyote zinaweza zikamkuta tu. Namuonea huruma sana dada yetu, lakini mimi nikushauri yule mtoto usikae naye ndani, unatakiwa umchukue umpeleke hospitali, kwa sababu hapo kuna vitu hivi viwili. Jambo la kwanza, umchukue umpeleke hospitali. Najua kama kijijini kwetu hapa kuna changamoto ya hospitali, lakini mpeleke hata nje ya mji ili akapate matibabu, na ikishindikana huko, hapo lazima kutakuwa kumeingia mkono wa mtu, yaani kuna mambo ya kishirikina yapo kati yake hapo. Hivyo unatakiwa uangalie vizuri hilo jambo kwa jicho la tatu.
Sawa kaka, kwa sababu jambo hili mimi linanichanganya sana, maana hatua za mwisho watu ambao wamekuwa wakimsaidia kumhudumia waliniambia amepona kabisa, lakini sasa hivi kitu ambacho kimeingilia na kinanichanganya ni kwamba ameharibika sehemu zake za siri mpaka anatoa harufu chafu kaka. Yaani hicho ndo kinachoniumiza. Na kwa upande wa waganga, mimi nahisi kwangu patakuwa pagumu, kwa sababu sijawahi kwenda kwa waganga. Labda wacha nijaribu kwa upande wa hospitalini kwanza. Nitaenda kuuza hata eneo langu la shamba ili nipate pesa nivuke hata kijiji hiki kama ulivyonishauri.
Sawa kama umeamua hivyo, lakini mimi nilikuwa nakupa tu ushauri, kwa sababu kwa hali jinsi ilivyo, hiyo sio hali ya kawaida. Mpeleke tu hospitali. Ukiona imeshindikana, kaka, usidharau hichi ambacho ninachokwambia. Mambo ya kishirikina ni mengi sana sasa hivi. Kwa hiyo lazima uende ukampambanie huyo mtoto. Haijalishi kwamba ulishawahi kuingia katika masuala ya waganga au hujaingia. Ni lazima usimame imara kwa huyu mtoto, la sivyo unaweza ukamkosa.
Sawa, mimi ninashukuru sana.
Sawa.
Asante sana.
Hapa bado mpaka useme. Sasa nataka kujua ukweli. Niliwatuma muende mkambake yule binti au niliwatuma muende mkachukue nywele zake za sehemu za siri? Unajua amenigharimu kiasi gani? Eh? Mnajua nimehangaika kiasi gani? Mimi mtu akiniletea ujinga anapoteza maisha yake. Haya, sema.
Kiukweli tulikosea sana. Mpaka najuta kwa ushawishi wako.
na kwenda kumharibia maisha yake yule binti. Mpaka wakati mwingine nahisi ilikuwa sio akili yangu. Huenda ulikuja na uchawi. Hebu niambie, kama ingekuwa ni wewe umepewa ile kazi na kwenda kuifanya na kuona utupu wa yule binti, alikuwa binti wa watu hajawahi kufanya chochote, bado ni mteke, ungemwacha hivi hivi? Mwina, nakuuliza, ungemwacha hivi hivi?
Hivi unaongea upuuzi gani wewe? Unajisikia unachokiongea wewe? Eh?
Naona umedhamiria kunipiga eh? Nipige. Lakini pia nakuhakikishia wanakijiji wote wataenda kufahamu juu ya ubaya wako, na sijui Mwanja ataenda kukufanya nini ikiwa wewe ni rafiki yake, rafiki yake wa kushibana, sio rafiki tu, ni zaidi ya rafiki. Mwina, si umedhamiria eh? Nipige, naomba nipige, nipige sasa, nipige!
Mzee, baba, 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 babangu.
Yaba. Yaba. Bino jeunesse ya lelo bokufa mabe. Mpo na nini bokufa mabe? Bopesi tama liboso, boza kolinga biloko ebele. Mpo na nini bokufa? Bolingi mbongo ya bacondition, mbongo ya basacrifice, mais so bapesi bino bacondition, bokokakisa pamba te. Nayebisaki yo boye, na liwa ya tata na yo kolela te. Java yo oye kolela, Mpaka unalia kwenye kilio cha baba yako. Mimi nikwambia siku ya kifo cha babako usilie. Wewe umelia mpaka umeharibu kila kitu. Baba yako umepoteza pesa, pia unapoteza na kazi yako haiwezi kafanyika tena.
Mtaalamu, mimi nimekosea wapi kwa? Mbona nijitahidi kufanya kadri ya uwezo wangu? Mbona nijitahidi kufuata masharti yote ulionipa? Kosa langu liko wapi?
Baba yako umemtoa kafara. Tata na wewe yoyo akufi. Pamba kaka keilo kola pamba. Kafara yako yakubalika. Sheria za mababu umezikosea, maana umeharibu kamili na tamaduni za kazi. Leo pesa upate, babako upate, unaweza kaenda.
Naenda wapi sasa? Naenda kufanya nini yani? Utajiri ulioutaka sijaupata, haujanipa, na baba yangu nishampoteza, naenda wapi mimi?
Pole sana Mwazonge, waliokufanyia wanastahili adhabu, tena adhabu ya kifo. Pole sana rafiki yangu.
Naumia sana Neema, napitia maumivu makali sana. Kibaya zaidi, natoa harufu chafu. Sijui ni kwa nini napitia haya yote. Mungu, naomba kama kuna kosa nilokutendea kwa kujua au kutokujua, naomba unisamehe na unipe nafasi ya kutoka katika hii dunia iliyojaa chuki na mateso ndani yake. Naomba nife.
Hapana Mwazonge, rafiki yangu, naomba jambo hili tumwachie Mungu, yeye ndiye atakayefanya kila kitu.
Naumia, naumia, naumia.
Sawa, naelewa rafiki yangu.
Jaba bayebisa bolumbwe bana abakonzi sebongi bongi nenya bongi ateteka kata kandira mwako baenda na kandire mbita. Mube
Swila Mokonzi.
Jeba
Awe!
unaenda uendi?
Naondoka.
Kaenda baya bakontrola ba mike lokola bino bobisa condition obebisi ba condition ya mibeko. Nabengaki bino hapo na mosala ndenge azongi ye moko ça va, kama vile ameondoka mwenyewe ni vizuri, ila buwe makini kwa kazi. Basi mnaweza mkaenda. Jaiva
Awe!
Mumbe.
Kaka, kwa mganga mimi siendi, maana hata wazazi wetu walisema tusimwamini mwanadamu bali tumwamini Mungu. Kama kufa, acha nife, maana sioni faida kuendelea kuishi.
Mazonge, usiseme hivyo mdogo wangu, kwa sababu hautakufa. Maana hata Biblia inasema hatutakufa bali tutaishi. Lakini kwa sababu hili jambo limeshakuwa ni gumu, kila mtu anakuja na ushauri wake, lakini asilimia kubwa ya walio wengi wanasema twende kwa waganga, kwa sababu ugonjwa huu sio ugonjwa wa kawaida. Maana hata hospitalini umeshindikana, na ndio maana nikaamua nikushirikishe. Lakini kama huko tayari kwenda kwa mganga, mimi siwezi kukulazimisha. Wacha tuendelee kumwamini Mungu, japo sijui hatima hili jambo itakuwa ni nini au itakuwaje.
Kaka, hakuna njia nyingine.
Mungu ndiye hakimu wangu, na kwa mganga mimi siendi.
Mwanji, kitendo cha Mazonge kubakwa kimeleta taharuki kubwa sana hapa kijijini. Na kama isivyo bahati mnaweza hata mkafukuzwa. Sababu watu wote kijijini hapa tunaamini kubakwa ni laana.
Laana kivipi? Ninaomba tukumbuke kwamba Mazonge amebakwa bahati mbaya, sio kwa kupenda. Alafu hizi ni mila tu za watu, ni imani tu potofu za watu. Sidhani kama mtu akibakwa kwenye kijiji ni laana, kwa sababu kubakwa ni jambo ambalo mtu huwa hatarajii wala hategemei wala hapangi. Kwa hiyo tuondoe tu hayo mawazo.
Mimi hayo hayanihusu, ila nilichokuja kukwambia tu kitu kimoja na utambue. Tukifanya uchunguzi ikagundulika kabisa kwamba mtu kweli akibakwa ni laana, sidhani kama nitakuwa na lamsalia mtume. Nitakuja tu kufukuza katika nyumba yangu.
Lakini Idoza,
Hakuna cha lakini. Mwanji, ukiona imetokea, sidhani kama kutakuwa na suluhisho lingine zaidi ya nyinyi hapa kuondoka.
Idoza. Idoza. Jamani. Sasa kitufukuza sisi tunaenda wapi? Tunaenda kuishi wapi sisi jamani? Kwa nini matatizo hayaishi kwetu? Linatoka hili linakuja hili.
Mwanji, kiukweli haya ni matatizo, tena matatizo makubwa sana.
Ninaelewa ukubwa wa tatizo hili ambalo limempata Mazonge. Lakini vipi?
Mazonge ni mjamzito.
Unasema?
Nilipokuwa namhudumia, nimefanya uchunguzi na kugundua kwamba mdogo wako Mazonge ni mjamzito.
Hajira. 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 Nimekuta mara ngapi dada? Mara tatu eh? Sasa nikwambie kitu. Kama unayapenda maisha yako na unahitaji kuendelea kuishi kwenye hii dunia ya ugali wa bure, kaa mbali na ile nyumba.
Lakini Idoza, mimi pale naenda kutoa msaada tu. Na isitoshi ile nyumba wanakaa ni watu wawili tu. Ukizingatia yule mwanaume na yule ni msichana, yule hawezi kumhudumia dada yake. Kwenda pale kutoa msaada ni kosa, Idoza?
Kwa hiyo wewe ndo mama huruma sana eh? Kwa hiyo kote wamezunguka misaada hawajaiona mpaka wameiona kwa kweli, si ndio eh? Sasa anti dada, narudia tena, kama unahitaji kuishi maisha mazuri, kaa mbali na ile nyumba. La si hivyo, mwenye kilanga huwaga hapewi pole. Utaniona mbaya. Usije ukajutia maisha yako yote.
Unadi Tiamboa, nimefanikiwa kukutana na Idoza leo, ambaye ndiye mwenye nyumba yake wanaoishi Mwanji, na nikampa maagizo akamkanya yule binti anayemhudumia Mazonge, na bila shaka hawezi kurudia tena.
Safi sana.
Umefanya kazi kubwa sana. Na tukifanikiwa kukipata kile kitambaa anachosafisha yule binti, basi tutakuwa tuna nguvu kubwa sana. Na sio nguvu tu, tutapata pesa, kwa maana kuna watu wanahitaji sana kupata maji anaosafisha yule binti.
Kumbe sasa tunafanyaje? Maana naona imeshaanza kuwa ni mtihani sasa.
Umefanya vizuri kumstopisha yule, na mpango wetu hapa ni kumtoa mwanachama mwenzetu ili aende akamsaidia yule binti. Najua Mwanji hawezi kukataa kwa sababu hana uwezo wa kumsaidia mdogo wake.
Unatitiamboa.
Unazingua toka asubuhi ndio unapatikana sasa hivi.
Babu, wewe changamoto zangu mimi unazijua. Sasa mimi naondokaje pale nyumbani asubuhi bila kufanya mazingira yoyote?
Ndio simu uzime.
Labda inawezekana ikawa sio riziki.
Mwanangu yani naona ile familia yani inapatia mambo magumu kinoma yani. Pale alipo kuna mambo magumu yamemkuta yule binti. Kabakwa bwana. Cha kwanza kabakwa. Cha pili pale alipo ni mjamzito. Cha tatu sehemu zake za siri zimeharibika. Sijui wamemfanyaje, sijui wamemchana chana.
Yaani hapa ndo Mungu tunasema kwamba acheni aitwe Mungu. Yaani kama mimi ndo nawaza kama hivi, je, yule mwenzangu pale alipo anawaza nini? Sijui maskini ya Mungu.
Awaze nini sasa pale? Wewe unamuona anapita hapa na anatuona kabisa. Lakini wala salamu. Kwa maana kuna mambo mengi kichwani yanamchanganya.
Hapa kuna kitu kidogo nakiweka katika kichwa changu. Nilishawahi kusikiaga kwamba katika kijiji hichi ikitokea mwanamke akibakwa, kuna bonge moja la laana linatokea.
Unaona?
Na inavyosemekana kwamba kipindi hicho ilishawahi kutokea swala kama hili. Badala ya kutokea tukio hilo, miaka 3 mvua haikunyesha. Kwa hiyo kukawa kuna ukame balaa. Yaani imefikia stage mpaka watu wakawa wanahama hapa kwenda katika kijiji kingine. Sasa sijajua sasa kwenye tukio kama hili.
Unaona unanipa wakati mgumu sasa hapo.
Ah, Lydia. Habari za uzima?
Mungu ni mwema. Vipi wewe?
Anamshukuru Mungu, Mungu ni mwaminifu. Vipi, unaelekea wapi?
Naenda kwa Mwanji, maana hali ya Mazonge sio nzuri. Jana nilikutana na Mwanji na akaniambia niende kumsaidia maana hana mtu wa kumsaidia kumsafisha mdogo wake.
Sawa, Mungu akubariki. Lakini na mimi pia baadaye nitakuja kuwaona.
Sawa, uwe na mchana mwema.
Nawe pia.
Ngoja niwahi.
Sawa.
Kaka, naomba unisamehe kwa hichi kitu nitakachoenda kukifanya leo. Mungu wangu, naomba unipokee, maana sioni thamani ya kuishi katika hii dunia iliyojaa mateso. Napitia maumivu makali. Kaka, najua utaumia, lakini sina budi katika hili. Unisamehe.
Mazonge! Mazonge, unataka kujiua? Kwa nini hutaki kufikiria upande wangu mimi? Kama ukijiua, mimi nitabaki katika hali gani? Nisikilize mdogo wangu. Ninajua ni changamoto gani unapitia. Ninajua kama unapata maumivu makali sana kwa namna ambavyo jinsi walivyokufanyia. Lakini kila jambo ambalo linamkuta mwanadamu basi linakuwa na sababu mbele za Mungu. Unavyoumia wewe, hata mimi ninaumia hivyo hivyo. Ninakuomba sana, futa mawazo ya kujiua. Wewe ndio mdogo wangu wa pekee mimi. Sina familia nyingine zaidi yako. Hebu niambie, leo umejiua, unahisi mimi nitaendelea kuwa hai?
Kaka, kwa nini mimi? Kwa nini niwe mimi kila siku?
Ninajua maumivu unayopitia, kuona matatizo yote yanakuandama wewe, lakini matatizo yako ni matatizo yangu mimi pia. Mungu anajua, yeye ndiye ameruhusu jambo hili litokee. Huyo huyo Mungu ndiye atatupa mlango wa kufunga hili jambo. Ninakuomba sana, usirudie tena kufikiria kuweza kujiua, kwa sababu nakuomba sana. Sisi ndio familia, mimi na wewe ndio familia tuliobaki. Hatuna familia nyingine tunaitegemea sisi. Changamoto ambazo ulizonazo, tuendelee kumwomba Mungu. Ninajua atatupa mlango wa kutokea tu. Sawa mdogo wangu, twende ndani.
Pole sana kaka kwa kumpoteza baba yako mzazi. Najua ni kiasi gani naumiza, lakini hii ni dunia, sisi ni wapitaji, makao yetu sisi ni mbinguni. Ninaomba uamini kwamba baba hatunaye tena, na jambo la msingi tumuombee tu ili Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Naumia sana kumpoteza babangu. Babangu ndo alikuwa muhimili wangu. Babangu ndo alikuwa kila kitu kwenye maisha yangu. Ona, jina langu limeshabadilika sasa hivi, na mimi naitwa yatima. Bro, yule mimi ni babangu. Mwanji mimi naumia kidogo.
Naelewa, ninaelewa Muhina ni kiasi gani unaumia, lakini machozi hata umfanya baba aweze kurudi. Cha msingi ni wewe kukubali matokeo na kukubali kuyaanza maisha mapya. Na ninaomba unyamaze, kwa sababu ukilia unanifanya hata mimi niumie zaidi na nitamani kulia pia, kwa sababu ninapitia mazito na magumu kupitia mdogo wangu Mazonge. Japo kuwa yeye hajafa, yupo hai, lakini mzigo nilionao kaka kwa Mazonge ni mkubwa. Ila naomba nikutie moyo kwamba kila jambo linalomkuta mwanadamu, haijalishi ni baya au zuri, linakuwa na sababu mbele za Mungu. Cha msingi tukae kujiombea sisi tuliobaki duniani ili mwisho wetu uweze kuwa mwema na Mungu aendelee kutupunguzia maumivu na changamoto nyingi za ulimwengu. Pole sana kaka.
Asante ndugu yangu.
Ko baby.
Ndio hivyo basi kama tulivyopanga. Sawa.
Baadaye basi.
Poa.
Usiache kunitafuta.
Bwela, kumbe upo mchafu kiasi hichi. Yaani nimeshuhudia kwa macho yangu.
Kwa nini umesema hivyo? Kwani wewe ni msafi? Sikia. Unajua watoto wa kike wananing'ang'ania mimi sana kwa sababu mimi pochi yangu sio ngumu kufunguka. Unaelewa? Na hicho ndio kitu ambacho mimi kinanifanya nijiamini sana. So unazama ndichi au ndo umeshazila baada ya kumuona mwanamke mwenzio kaja kuchukua hela? Ah, inaonekana leo una shida ya pesa.
Nataka hela.
Ndio maana wengi mtakufa kwa sababu ya tamaa ya pesa. Na hamjui wanaume si pesa tunazitoa wapi.
Onye ka m ga-akọrọ? Iju.
Kwanza pole sana.
Asante sana.
Pole sana sana sana. Unajua maisha yanatufundisha kujifunza kwenye kila kitu. Kuna wakati tatizo dogo linaweza likawa tatizo kubwa na tatizo kubwa likabaki kwenye udogo ule ule.
Mimi nimesikia na nilivyosikia nimeumia, nimevaa viatu vyako, kwa sababu matatizo si ni ya kila mtu bwana. Cha kufanya unatakiwa utumie akili sana kuliko hisia, ili kufikisha akili yako kutatua tatizo linalokukabili. Umeelewa ndugu yangu? Yaani naumia, naumia. Na mimi hapa ndugu yangu nakupa za ndani, za ndani kabisa. Mimi unajua ni mpelelezi wa kujitolea, sitaki kulipwa. Nimesikia wanakijiji wananong'ona, kila mtu ananong'ona kwa upande wake, wanataka kuwafukuza wewe na Mazonge. Wanataka kuwatimua. Hapo ndo nimeumia kwelikweli. Unajua miaka ya nyuma tukio lililotokea lilokukuta wewe lishawahi kutokea, na tatizo likaja, tunakaa njaa nje nji njoo njoo. Kwa hiyo wao wanachoogopa yatarudi yale yale. Aisee, tusikitike kidogo hapo. Inabidi uwe mwanaume kweli kweli ili ukabiliane na matatizo yanayokukabili.
Sasa Butua, hizo ni mila za kizamani, na mimi sitaki kuamini kwamba Mazonge kubakwa inaweza akatokea mambo yaliyotokea miaka ya nyuma. Labda tu ziwe ni ila za wanakijiji kutaka kutufukuza kwenye kijiji hiki.
Mwenyekiti, bila shaka umenielewa. Mimi sipo tayari kuona mikosi ikiendelea kutawala kwenye kijiji chetu. Ikiwa uwezekano wa kuondoa mikosi hiyo upo, kama Mwanji hataweza kumhangaikia mdogo wake Mazonge, basi itakulazimu wafukuze hapa kijijini, kwa sababu hawatakuwa na nafasi tena ya kuendelea kukaa.
Abigaili, kwani kama iliweza kutokea miaka hiyo, wewe unadhani itatokea tena? Ya zamani ni ya zamani na sasa hivi ni utandawazi. Hebu basi tuwe na huruma. Yule ni mwanadamu mwenzio. Sasa wale ni binadamu wenzetu na wanahitaji msaada. Labda cha kufanya, mimi naona uungane wewe na wenzio watano sita, mkazungumze na Mwanji, mtafute mganga ambaye mnamwamini, kisha mumwambie Mwanji ampeleke, ili tukajue nini nia yao wale watu waliombaka. Mimi sidhani kama nia yao ni kumbaka tu. Inawezekana kuna jambo jingine ambalo limeficha nyuma ya pazia, sisi hatujui chochote. Kwa hiyo kuweni na utu na ubinadamu. Sisi wote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu.
Kinga ni bora kuliko tiba.
Na wakitufukuza tutaenda wapi sisi? Kwa nini wanakijiji hawataki kuwa na moyo wa huruma? Wakati ambao mimi nitegemea watakuwa na mimi bega kwa bega, kunipa hata pole na kunifariji kwa tendo ambalo amefanyia mdogo wangu, ama kunisaidia kuwajua hata watu waliosababisha Mazonge kubakwa, ndio kwanza wanaanza kunifukuza. Kwa nini binadamu hawana huruma? Lakini
Ndo alivyo binadamu. Binadamu bwana, yaani tatizo likitokea ambalo sio lake hawezi kuliona tatizo. Likimkuta tatizo kama hilo ndo anahisi hilo ndo tatizo. Mimi tatizo lako nimelivaa kama la kwangu. Binafsi yangu usijali upande wangu. Upande wangu nipo upande wako wewe.
Sawa, mimi ninashukuru sana kwa taarifa, lakini kama atafanya hivi kiukweli watakuwa wamenikosea sana. Nadhani kama hata Mungu ataweza kuwasamehe, kwa sababu hili ni jambo ambalo linamkuta mtu yote bila kutegemea. Asante sana kaka, nashukuru sana kwa ushauri wako.
Shukrani.
Asante sana.
Haya, karibu tena.
Haya.
Ebe Chukwu kwuru ya o, ekwere m kwesị ike o. Enwere m olileanya na ọ ga-adị mma o. Olileanya ọ sị na ọ ga-adịrị m mma. O, echiche chegbue m o. Ewo ewo.
Habari ya uzima? Salama. Vipi wewe?
Namshukuru Mungu, Mungu ni mwema. Naendelea vizuri. Vipi, toka ile juzi tumekutana ukasema naenda kwa Mwanji kumwangalia Mazonge. Umeshafanikiwa kurudi tena?
Tumekutana? Mbona toka ile Jumapili tumeachana kanisani mimi sijaonana na wewe? Na kuhusu kwa Mwanji, Ni wiki sasa mimi sijaelekea kule na wala sijaenda kumuona, na nina mpango wa kwenda leo nikipata muda.
Tulikutana ukaniambia Mazonge hali yake sio nzuri na unaenda kumuona.
Hapana dada Ndase, au umechanganyikiwa?
Basi sawa, labda nitakuwa nimechanganya. Ubarikiwe.
Amina.
Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ nụ e? Ije ụwa m, ọ bụ onye ka m ga-ekpesara o? Ma Chukwu Okike si m nwee olileanya o. Olileanya ọ sị na ọ ga-adịrị m mma o. Eziokwu ama m na ọ ga-adịrị m mma o. Ebe Chukwu kwuru ya o, ekwere m kwesị ike o.
Haya wapi?
Mume wangu, naenda kwa mwenyekiti, kuna kikao kuhusu swala la Mazonge na kaka yake wafukuzwe hapa.
Wewe kimya, pumbavu wewe. Mimi nani wako?
Mume wangu.
Sasa kama mimi mume wako unatakiwa unisikilize na unitii, kwa sababu unajua mimi ninachokifanya kwako. Pumbavu. Alafu unajua unanishangaza sana. Wewe si mwanamke wewe. Na aliyomkuta Mazonge si mwanamke mwenzio? Eh? Sasa kwa nini unashindwa kubeba maumivu ya mwanamke mwenzio? Mimi ndo nilikuwa natakiwa nifanye unachokifanya wewe. Lakini wewe utakuwa ubebe maumivu ya mwanamke mwenzio, mpumbavu wewe. Shenzi sana. Alafu baadaye mnakaa wanawake tunaweza, wanawake tunaweza, wenyewe kwa wenyewe mnakandamizana. Pumbavu wewe. Wewe unadhani alivyobakwa Mazonge, wewe unashindwa kubakwa japokuwa ni mke wa mtu? Shenzi wewe. Kilichomkuta Mazonge hata wewe kinaweza kukukuta vile vile. Pumbavu wewe. Unatakiwa ubebe maumivu ya mwanamke mwenzio. Shenzi wewe. Muangalie.
Mume wangu.
Ai! Ndani. Out, inside. Ndani haraka. Nimesema ndani. Pumbavu. Angalia kwanza ushanitamanisha mchana mchana leo. Oh my. Wewe zombi nini? Haujui, utajua cha mchana mchana.
Mwasi, kwa nini hutaki kufikiria upande wangu mimi? Kwa nini hujali chochote kuhusiana na mimi? Ina maana mimi si kitu si lolote mbele yako, si ndio? Hakuna unachoweza ukisema ukanisikiliza wewe. Na mbona mwanzo haukuwa hivyo? Hebu nisikilize Mwasi. Wewe ndo mwanamke wangu. Wewe ndo mwanamke ambaye unapaswa kuwa na mimi katika kila hali. Na pia naomba ukumbuke kwamba uliniahidi kuwa na mimi katika shida na raha. Uliahidi katika maumivu, katika furaha tutakuwa pamoja. Kwa nini kwenye shida unataka kunikimbia? Eh? Naomba unisikilize. Unafahamu kwamba mimi siwezi kumsaidia chochote Mazonge, kwa sababu yule ni mtoto wa kike, na wewe ndo mwanamke ambaye nimekupa thamani ya mama yangu, thamani ya dada zangu, mwanamke ambaye siwezi kufanya kitu chochote pasipo wewe. Basi ninaomba unisaidie, kwa sababu watu wote ambao nitegemea watanisaidia kumhudumia Mazonge wote wamekataa, na wengine wananiambia kwamba kama mwanamke wako amekataa, sisi tunamsaidiaje mdogo wako, ikiwa yeye ndo alipaswa kuwa mstari wa mbele kukusaidia wewe? Ninaomba uwe bega kwa bega na mimi katika hili jambo ambalo mdogo wangu kwa sasa anahitaji msaada wa mwanamke, na mwanamke mwenyewe ni wewe. Kwani hangaike na watu wengine wakati ni mwanamke wangu?
Nisikilize Mwanji, hicho unachokihitaji kwangu hakiwezekani na hakitokuwa. Unaniambia mimi kama nesi au daktari? Kwa hiyo unaniambia mimi nipoteze muda wangu nini nikachezea usawa mdogo wako kule? Uko sawa wewe? Hem, niangalie. Nipandishe juu, nipandishe chini, niangalie juu mpaka chini. Mimi nafanania kwenda kuchezea usawa kule? Hivi uko sawa kweli? Matatizo yako mimi hayanihusu. Ninachotaka mimi ni pesa. Na kama huwezi kunihudumia, kaa mbali na mimi, lakini sio kwenda kuchezea usawa kule.
Unasemaje?
Siwezi kwenda kuchezea usawa mdogo wako. Unataka kunipiga?
Nipige. Wewe si kidume unataka kunipiga? Nipige. Na kuanzia leo naomba kaa mbali na maisha yangu. Sahau kuhusu Mwasi, sikupendi na kuchukia. Hivi una akili kweli wewe? Yaani niache kazi yangu nende nikachezee usawa mdogo wako? Mwangalie sura yake kama nyani. Najutia kuwa na mwanaume asiokuwa na akili taila kama wewe. Kuanzia sasa kaa mbali na mimi na nifute kwenye akili yako. Yaani mimi nikachezea usawa uko sawa wewe? Ndevu kama nyani zee.
Utanisamehe sana Mwanji. Kama nilivyokuambia, mimi siwezi. Tafuta mtu mwingine wa kumhudumia Mazonge.
Hakuna mtu mwingine wa kunisaidia. Hata mwanamke ambaye niliamini atakuwa na mimi katika shida na raha amenikatalia kunisaidia swala la Mazonge. Ninajua unapitia wakati mgumu sana, pengine kutokana na hali ya Mazonge jinsi alivyo, kuna muda na kukalaisha, lakini nakuomba sana nisaidie kuendelea kumhudumia angalau huku na mimi nikitafuta mtu mwingine wa kunisaidia katika hili. Kama unavyofahamu, yule ni mwanamke na mimi ni mwanaume, sina chochote ninachoweza kukifanya kwake. Nakuomba sana Ajira.
Utanisamehe Mwanji. Naelewa nini unamaanisha, lakini nafanya yote haya kwa kunusuru maisha yangu na kuombea kwa Mungu akutie nguvu katika kipindi hiki kigumu unachokipitia.
Ajira. Ajira. Ajira.
Wewe unatokea wapi? Na kwa nini unaingia katika kijiji bila taarifa?
Kuna kazi imeleta huku, wala sijaja kuulizwa maswali ya kitoto, si mnanielewa? Na kingine, sijaja hapa kugombana na waganga wenzangu, bali nimekuja kufanya kazi ambayo imeleta hapa, na mkijaribu kuwasha moto, mimi nitauzima na mate, kisha nitawaachia majivu ambayo hamwezi kuyatumia kwa chochote kile.
Kazi gani iliyokuleta? Ah, unajifanya kiburi na mjinga eh? Okay, par. La route est là. Par.
Nala buku.
Samiri, Mazonge kwa sasa ni mjamzito.
Mjamzito?
Ndio. Kitendo ambacho kinazidi kuivuruga akili yangu kila kukicha, kwa sababu linatoka tatizo hili linakuja lingine, likitoka hili linakuja lingine. Labda nikuulize swali, hujawahi kusikia fununu yoyote ile kuhusiana na mtu ambaye alimbaka Mazonge?
Hapana. Toka tumezungumza sijawahi kupata taarifa yoyote ile, na nimezunguka, nimepita kwa watu, lakini sijapata taarifa yoyote kaka.
Kuna muda natamani hata kumkufuru Mungu kwa sababu ya maisha tu ambayo tunapitia. Hatuna wazazi, hatuna hata ndugu wa kutufariji, hakuna hata ndugu wa kuwa karibu na sisi. Halafu ndo kwanza matatizo yanaongezeka kila kukicha. Hebu niambie Samiri, kwa hali hii nitashindwa kumkufuru Mungu kweli? Mazonge ni kipofu, Mazonge amebakwa, Mazonge ameharibika sehemu zake za siri, Mazonge ameongezeka kuwa na ujauzito. Hebu niambie, ni mwanadamu gani anaweza kuyahimili mambo yote kwa wakati mmoja? Halafu hata mwenyekiti hajali chochote. Mwenyekiti haonyeshi ushirikiano wowote ule kutusaidia sisi katika hili, wala hata kujua ni kina nani waliombaka. Anachosema ni kwamba Mazonge kirahisi tu, yani mtu anaongea simple tu, yani kirahisi rahisi tu kwamba Mazonge haoni, Mazonge hakusikia sauti zao. Hivi kweli?
Kaka, naomba usifikie huko. Maumivu ninayoyapitia ni makubwa sana. Sio kwamba labda mimi sioni unavyoumia. Unavyoniambia tu inanigusa ndani ya moyo wangu. Laiti ungeona jinsi gani ambavyo naumia ndani ya moyo, usingezungumza maneno makali kiasi hiko.
Nataka nikwambie kitu kimoja Samiri. Kama Mungu anabahatika kuniletea watu waliombaka Mazonge au mtu aliyehusika kumbaka Mazonge, kama sijambaka mimi nitamuua.
Ụwa m onye ka m ga-akọrọ nụ e? Ije ụwa m ọ bụ onye.
Iki, sikutamani kukuua, na wewe ulikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana, ila kwa kuwa umetaka mwenyewe, nitakuua kwa mikono yangu. Laiti kama ungekubali kuwa msiri katika swala tulilomfanyia Mazonge na ukakubali kuwa mimi ndo baba wa mtoto, nisingesubutu kukuua. Sasa basi, nenda kawasalimie kuzimu, na ikibidi kanaandalie kiti ili siku nikija nije kukalia.